Mademu wenye fake life. Mtu anakwambia anakutana na Charlie, badala amwambie jina yake vizuri, anamwambia mimi naitwa Diana. Kumbe anaitwa Sharon. Aya, anakuja nini residence, anamwambia mimi naishi Kileleshwa, naishi Runda. Na ukifuatilia vizuri life yake, hata hiyo Runda ajui, Kileleshwa ajui, ajui estate, ajui road, hadi akichukuliwa na mtu wake labda ni Uber alikuwa amempeleka out date ndio amrudishe, atashindwa kufika penye anaenda juu hata ajui anadeliviwa wapi. Ukifuatilia vizuri maisha ya mademu wanajiweka high class. Kwao ni maskini hehe, hata ng'ombe peke yake hakuna. Labda kuku tu ndiye anajaribu kutambaa hapo. Mtu usijaribu fake life. Fake life for your own risk. Fake life uchukiwa huko Kileleshwa estate yenye unajua unaishi, umewahi tembea, umepiki namba ya soja, unajua jua kichochoro. Usijiweke life yenye huwezani nayo. Kaa life yako bana, simple life but cute, but simple. Enyewe mi hushangaa sana hao mademu wenye fake life. Mtu anakwambia anakutana na Charlie, badala amwambie jina yake vizuri, anamwambia mimi naitwa Diana. Kumbe anaitwa Sharon. Aya, anakuja nini residence, anamwambia mimi naishi Kileleshwa, naishi Runda. Na ukifuatilia vizuri life yake, hata hiyo Runda ajui, Kileleshwa ajui, ajui estate, ajui road, hadi akichukuliwa na mtu wake labda ni Uber alikuwa amempeleka out date ndio amrudishe, atashindwa kufika penye anaenda juu hata ajui anadeliviwa wapi. Ukifuatilia vizuri maisha ya mademu wanajiweka high class. Kwao ni maskini hehe, hata ng'ombe peke yake hakuna. Labda kuku tu ndiye anajaribu kutambaa hapo. Mtu usijaribu fake life. Fake life for your own risk. Fake life uchukiwa huko Kileleshwa estate yenye unajua unaishi, umewahi tembea, umepiki namba ya soja, unajua jua kichochoro. Usijiweke life yenye huwezani nayo.